Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment kupitia Maximum TV, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunakuletea watu wenye mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale magumu yote ambayo wanakuwa wanapitia kila siku. Leo hii tumekuletea mrejesho, na mrejesho huu unamhusu ndugu yetu anaitwa Abasi bwana. Abasi ni jamaa ambaye tulikutana naye kwa mara ya kwanza, alikuwa na tatizo la uvimbe mkubwa, still bado analo mpaka sasa hivi hapa. Uvimbe uko shavuni mpaka sehemu ya kichwa amevimba, mpaka ndani ya mdomo amevimba, na hiyo hali ilimchukua mpaka akaamua kufika hapa ofisini kwetu kwa ajili ya kuja kuomba msaada kwa watu wanaotazama kila siku, kwa Watanzania na sio kwa Watanzania. Baada ya hapo kilichofanyika sasa, Abasi akawa ameondoka. Alivyoondoka akarudi mara nyingine tena akiwa bado hajatibiwa. So mimi nikalishikilia sasa hilo swala kuhakikisha kwamba anapata msaada ili mradi tu aweze kutibiwa. Tunashukuru kwa yeyote ambaye alituchangia, tulipata 220,000. Hiyo 220,000 tukaamua kuichukua sasa na kuweza kumpeleka leo hospitali. Alfajiri alitoka yeye pamoja na mke wake wakaenda hospitalini, na ili swala nilikuwa nalisimamia mimi mwenyewe. Mama, habari?
Nzuri za saizi.
Salama, kwema?
Kwema za hapa.
Salama, wazima wa afya?
Wazima, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Poleni bwana mizunguko.
Asante.
Naona uko na La Azizi, Mahabuba, Hani, eh?
La Azizi. Eh.
Unajisikia raha ukiwa karibu na mume wako eh?
Najisikia furaha.
Kweli? Furaha yako inafikia kiwango gani?
Kikubwa kabisa kama cha kuwa na mume.
Kama cha kuwa na mume wakati hauna mume.
Eh. Wakati sina.
Kama lijirudie hivi irudiwe. Eh?
Huenda.
Unatamani irudiwe?
Eh.
Haujaona labda huyu alinikataga mimi enzi zile, saizi nimrudie kwa nini?
Hamna, ni mume wangu tu na atabaki kuwa mume wangu.
Unampenda. Kweli?
Eh.
Hivi alikupa talaka tatu eh?
Eh, kadi nyekundu nilipewa tatu.
Sasa si haujaolewa bado?
Eh.
Inabidi uolewe kwanza.
Niolewe niachike, afu kama anataka kunirudia ndo anirudie.
Kwa hiyo hapo na mpango utafute mtu akuoe alafu uachike, urudi kwa mume wako.
Eh. Eh.
Haya bwana, wanasemaje huko nyumbani?
Safi kabisa, tunashukuru.
Eti eh?
Eh.
Naona mnaendelea vizuri. Labda sasa moja kwa moja tuambie hali ya mgonjwa toka siku zile ulivyorudi nyumbani ilikuwaje kwanza, na baada ya hapo mliamka muda gani mkaamua kwenda hospitalini na taarifa za hospitalini ni zipi? Tusimulie toka siku zile ulivyorudi, ulienda kumpa taarifa gani? Ulivyokuja ofisini kwetu usiku ukarudi nyumbani, ulienda kumpa taarifa gani mume wako?
Nilipotoka hapo ofisini, nilipofika nyumbani nikamweleza kwamba mimi nimeshafika kwenye ofisi ya Maximum TV, nishaongea nao kwamba wewe hali yako sio nzuri. Kwa hiyo wameniambia kwamba watakuja. Kesho yake sasa ilikuwa ni nani Yanga Day, ikawa
Hatukufika, tulikuwa tumeenda kwa wananchi.
hamkufika.
Ndio, ndio.
Jumatatu ile huyu mwanaume akawa amekuja huku. Kuja huku akakuta umeme nadhani ulikuwa hamna.
Au upo Tabata yote.
Akarudi. Kurudi akarudi kesho yake Jumanne. Kuja Jumanne ndo mkawa mmeongea naye. Mkamwambia aje na mke wake. Basi akawa amerudi kule nyumbani, siku akanipigia simu kwamba kesho tunatakiwa tuende mimi na wewe. Mimi nikamwambia sawa. Kwa Jumatano tukaja hapa. Jumamosi. Ilikuwa Jumamosi?
Jumamosi sijui mimi hata sikumbuki.
Jumamosi, ilikuwa Jumamosi ndo tumekuja hapa. Ilikuwa safari tuende hospitali moja kwa moja, mimi, mume wangu na JJ.
Yeah, tukakuta ni weekend ile eh.
Tukakuta ni weekend, kwa hiyo akawa tu ametukabidhi hela zile. Mimi ndo alinipa hizo hela, alinikabidhi mimi hizo hela ili niende na huyu bwana hospitali.
Muende hospitali.
Kwa hiyo leo ndo tulifanikiwa kwenda hospitali.
Mlienda saa ngapi? Mlitoka saa ngapi nyumbani?
Tumetoka saa 11 alfajiri kwa sababu kule kwetu ni mbali, afu usafiri nao unasumbua sana.
Kwa maana yake usiku wa kuamkia leo hiyo leo ulikuwa pale kwao.
Niliwahi kuamka kule kwangu ndo nikampitia huyu.
Ukampitia ukakuta tayari kashajiandaa.
Wake nilimpigia simu nikamwambia nikishafika tu hapo nikukute upo tayari kwa sababu usafiri shida. Tuwahi mapema. Kwa hiyo tumefanikisha, tumeenda hospitali ya Muhimbili.
Yes.
Tumeanzia mapokezi pale, tukatoa shilingi 2,000 kwanza mapokezi pale. Kutoka hapo tukaenda kwa dokta. Baada ya kuingia kwa dokta kule, mimi niliambiwa kwamba baki nje kwanza, huyu aingie peke yake kwa sababu haitakiwi kuwa na watu wawili, kuingia watu wawili. Nikawa nimemsubiria. Baada ya kuchekiwa, akawa amekuja akaniambia inatakiwa shilingi 10,000. Nikawa nimetoa 10,000 nikamgaia. Wakamhoji kule, wakaongea naye, mwisho akawa ametoka na makaratasi ambayo tuliambiwa kwamba akapiga x-ray ya kichwa, akaandikiwa nini? X-ray ya nini?
Mpe mic.
Kichwa.
X-ray ya kichwa, alafu kupima damu, vipimo vya damu, afu kaandikiwa na dawa
Na vipimo vya damu na kipimo cha usingizi
na kipimo cha usingizi.
ambacho kinahusiana na mishipa ya fahamu.
Kwa hiyo tukawa tumeenda kwenye x-ray kwanza. Pale tumelipia 150,000 kipimo cha x-ray ya kichwa. Akawa kile tumefanikisha. Tukatoka hapo tukaenda kupima damu. Pia pale tumelipa shilingi 13,600.
Na mmelipa 13,600.
Kwenye kipimo cha damu. Kikabaki hichi kipimo ambacho ni cha usingizi. Kwa hiyo kule hatukufanikisha kupima hicho kipimo kutokana na hela ilikuwa imetuishia.
Ambaye kipimo gani?
Cha usingizi.
Walisema shilingi ngapi cha usingizi?
13,000. Kile kipimo 15,000, afu kuonana na dokta ndo hatujajua kwa sababu alikuwa tayari ameshafunga, tumechelewa huko kwenye x-ray muda mrefu sana.
Kwa hiyo majibu ya x-ray wameambiaje?
Tumeambiwa turudi Jumatano.
Jumatano. Maana yake kesho kutwa. Leo si Jumatatu? Kesho kutwa mnarudi mnapewa majibu x-ray mpya na mic hapo. Chukua mic ushikilia. Na wewe tuambie labda unachokijua ni nini tofauti na kile ambacho amesema mke wako.
Kuna vipimo ambavyo nimeandikiwa, nimepima vote, majibu natakiwa nikachukue Jumatano, lakini kuna hiki hapa sikupima kwa sababu hela imekwisha. Hiki hapa ambacho hapo nimeambiwa 15,000 kipimo, kuna gharama ya kuonana na dokta, lakini siweza kuonana naye kwa sababu hela ilikuwa imeisha, nimeondoka.
Ambacho chi uliambiwa shilingi ngapi?
Sasa hapa sijajua bei gani inayoendelea, lakini nimerudi bado kipimo kimoja tu, kesho niende nikapime hiki ili Jumatano vitoke vote yote.
Majibu yatoke yote ya kuanzia usingizi, sijui hiyo unasema ni mishipa ya fahamu eh?
Usingizi ni kwa ajili ya mishipa ya fahamu, pamoja na macho, ya kwamba kama macho yameathirika, pua, yote yanahusiana na huyo dokta wa usingizi.
Okay. Labda tuzungumze kidogo, ulivyokuwa uko ndani na dokta mliongea nini na nini?
Nipo ndani na dokta aliniambia cha kwanza kabisa vipimo, alafu baadaye
Alikuuliza chochote kwamba hilo tatizo lako lilianzaje na nini?
anajua kwa sababu nilimpa vyeti ambavyo nilivyoanzia mara ya kwanza. Alivyoangalia vile vyeti hakuuliza kitu.
Na waligusagusa labda hiyo sehemu?
Hapa nilipo nimechomwa sindano 12.
Sindano 12?
12.
Wapi, sehemu gani?
Umu kwa ajili ya vipimo nimechoma sindano 8, mkono wa huku 4, mkono wa huku 4. Hapa nimechoma sindano 2. Alafu kwenye ile nani ya kichwa ile, yani kipimo cha kichwa, inabidi nichome sindano moja ili nani damu sababu ndogo nani iende kwa kasi, mapigo yaende kwa kasi, ili waweze kunani kupata vipimo vyote.
Kwa ujumla ya vipimo ambavyo wamekupima ni vipimo vingapi kwa ujumla ambavyo unavikumbuka?
Vipimo ambavyo nimepima mpaka sasa hivi ni hivi hapa, kuna moja hii hapa, hichi ni kipimo, mbili hichi hapa, hichi ni kipimo, alafu kuna
Yaani kipimo.
Ndio hivyo hivyo nadhani. Bado na hicho cha tatu ambacho
Kuna hicho kitatu ambacho bado hichi hapa.
bado hicho kijafanyika.
Hichi hapa. Sasa hichi inatakiwa kesho nipime ili Jumatano nipewe majibu yote.
Okay.
Vipimo vyote hapo ndio tutajua nini kinaendelea.
Hongera sana. Na dawa hizi ambazo wamekupa dawa gani? Labda unaweza kuonyesha moja moja, ziweke hapa juu watu waone.
Dawa nimenunua
Ulinunua mwenyewe?
hizi hawajanipa, nimenunua nimelipia.
Wametuandikia hapo ndo tukaenda kununua pharmacy.
Nimelipia na risiti zipo. Risiti zake hizi hapa.
Uliandikia kwamba upate hizo dawa eh?
Nimelipia hizi kwa ajili ya ngoja basi kwanza. Hizi kwa ajili ya uvimbe kunyonya. Hizi hapa.
Yaani maana yake unapokunywa hizo dawa uvimbe unasinyaa wewe, unakuwa mdogo.
Ili waweze.
Mbona sasa umenunua ni chache?
Hapana. Hizi nimeambiwa nianze na hizi kwanza. Bado kuna zingine.
Hizo wamekuandikia hospitali ya Muhimbili.
Muhimbili, na karatasi ni hapa ya Muhimbili ya dawa.
Sawa. Okay.
Sawa. Na hizi ni kwa ajili, hizi ni kwa ajili ya kunisaidia kuweza hapa kuna nyama ambayo imenani sana, imeziba, ni kula siwezi.
Imefanyaje?
Kwa hiyo ile nyama ile hizi zinaweza zikanisaidia nikaa naweza nikala baada ya kumeza hizi, yani ile nyama ikawa inarudi na achia ile sehemu ambayo iliyonikamata.
Kama inarudi inaachia njia.
Hizi hapa.
Sawa.
Alafu kuna hizi
Unazikumbuka lakini unavyozichanganya.
nazikumbuka vizuri.
Sawa.
Kuna hizi kwa ajili ya maumivu.
Wow.
Alafu bado kuna hii. Hii ni kwa ajili ya kutoa uchafu, sababu nasutua natema ili kama kuna uchafu bakteria mdomoni wanakufa.
Hydrogen peroxide mouthwash.
Hii ni kwa ajili ya kuua bakteria wa mdomoni.
Naifahamu.
Kwa hiyo sasa hapa bado kipimo hicho kimoja ndio kimenisumbua kutokana na hela imeisha, ambaye nimesaidiwa na wananchi.
Okay. Sawa sawa. Kwa hatua ambazo tunapiga nadhani tunaenda vizuri, si ndio eh? Mpaka sasa hivi hapa manake kesho inahitajika kwenda hospitalini.
Kesho natakiwa niende tena kwa sababu hizi zina ulazima.
Okay. Ase. Kama nilivyokuwa nimewambia nilipata mchango wa shilingi 220,000 na nikawapatia yote hiyo, mnakumbuka eh? Ehe, kwa hiyo sasa tumefanya vizuri kuweza kuwataarifu watu kwamba hatuna pesa, ikiwezekana hata watuchangie sasa hivi ili ikiwezekana asubuhi mapema kesho uende kule, si ndio? Yeah, kwa hiyo waambie watu kwamba watupe mchango ili waendelee na matibabu. Hatua wanazozifanya ni nzuri. Hawajasema labda wewe wanataka wachukue hata labda kinyama au kuangalia tatizo nini.
Baada ya kipimo hichi hapa ndio kuna kipimo cha kinyama sasa. Baada ya kupata hivi, kwa sababu huu uvimbe kabla hujatoa kinyama unatakiwa urudi usinyae kwanza kwa kutumia dawa hizi hapa ambazo nilizopewa, ili kile kinyama anapopima kitoe majibu sahihi. Kwa hivyo sasa hivi kinyama hakiwezi kutoa majibu sahihi sababu bado kuna bakteria hapo, sijatumia dawa aina yoyote. Kwa hiyo kuna bakteria ambayo wapo ndani watatoa majibu tofauti kwenye kile kipimo.
Shusha
Halafu vile vile kuna vipimo vingine vinahusiana na hicho kinyama, lakini mpaka vitoke vipimo hivi ambayo vote.
Sawa, mimi nimekuelewa. Haya, mtazamaji wa Maximum TV, nadhani sasa umeona hatua ambazo tunapiga kila siku juu ya wale wagonjwa ambao mimi huwa nawasimamia. Leo hii umeona mke wake nilimpa 220,000 ya kwanza tuliyoipata majuzi siku ya Jumamosi. Baada ya hapo nikamwambia nendeni hospitalini kwa lengo moja tu kubwa la kuweza kumsaidia brother kaka huyu hapa aweze kufanyiwa matibabu juu ya tatizo lake. Tuliona kwa upande wake ni changamoto kujisimamia, na ndio maana tukaamua kulivalia njuga hili ili mradi hichi ambacho anapitia kiweze kuwa sehemu ya historia, ikimaanisha ya kwamba aweze kuyavuka haya mateso ambayo anapitia. Mimi nachokuomba kitu kimoja, tuweze kupata mchango kupitia namba ile ile ambayo tumeiweka kwa ajili ya kuweza kumchangia kwa dhamira moja kubwa tu, ili Tuweze kuendelea na vipimo mpaka pale tutakapojua tatizo lake ni nini, aweze kupata msaada. Nadhani kwa leo hii haya yanatosha sana kuweza kuelezea namna gani tumeanza hatua vizuri kabisa juu ya tatizo lake. Ukiachana na hivyo, sasa hivi hapa inahitajika vipimo vikamilike, lakini pia kuna madawa hapa yanahitajika, lakini pia kuna kutoka nyumbani kwenda hospitalini. Kuna vitu vingi sana vinahitajika kwa ajili ya kuweza kuyamudu haya yote ambayo ndugu yetu huyu anapitia. So dhamira kuu ya haya kuyaongea ni kuwapa mrejesho juu ya hali yake aliyokuwa nayo, lakini cha pili tuweze kumsaidia kwa nguvu zote, tusimjaji, tusimfikirie vibaya. Ili swala sasa hivi nalishikilia mimi, na ndio maana hata namba nimeziweka, kitakachopatikana cha kwangu napeleka hospitalini, na nafanya hili nikiwa na mke wake, na ndio maana unaona mke wake yuko hapa, tuko vizuri, nadhani mambo yanaenda kama ambavyo ipo. Huyu ndo anashikilia pesa, mimi ndo nashikilia pesa. Tukiwa tunaenda hospitalini, kama majukumu yamenizidi, na mkabidhi hela kuanzia hospitalini, na ananipa taarifa ya maendeleo ya mume wake. Huyu yupo kwa ajili tu ya kwenda huku, pita huku kwa madaktari, atatibiwa, mambo mengine yanaendelea, lakini masuala mengine yote tunayasimamia sisi wenyewe. So mimi nachotaka kusema ni kwamba chukua namba ambayo iko hapo chini, tutumie chochote ulichokuwa nacho kwa ajili ya kuweza kumruhusu huyu kesho aende kamalizie kipimo. Mke wake akasema kwamba ni shilingi 15,000 ya kile kipimo. Kwa hiyo tukishapata na masuala mengine yaendelee hivyo hivyo. 15,000 peke yake haitoshi. Baada ya vipimo kuna huduma sasa itafanyika, kwa sababu saizi kwenye vipimo mpaka atakapojua. Ndio maana umemsikia kwamba wamesema wamempiga x-ray ya kichwa, lakini pia amna kumpima labda mishipa yake na nini, sijui afahamu kama alivyokuwa ameeleza hapo, sijui njia nini usema ikatasi
Hii ndio mishipa ya fahamu, macho, pua.
mishipa ya fahamu yeye ya macho, waangalie kama imeathirika na pua. Baada ya hapo sasa, wakishapata taarifa za upande wa kwanza, wataenda kwenye upande wa kupunguza uvimbe upungue, ili wachukue kinyama wafanyie vipimo na zile zote ni gharama. Baada ya hapo litapatikana jibu kamili na ndo watajua sasa tunamtibu vipi. So mimi nachotaka kuwashauri tuwekeze nguvu kwa ajili ya wagonjwa wetu. Mimi naamini hichi ni kidogo sana kwetu. Wewe mwenye 1000, mwenye 2000, mwenye 3000, 5000 na hata laki, 200,000, 500,000, tuchangie. Ukituma pesa inakuja moja kwa moja kwangu, haitoenda popote. Utaona mabadiliko ya huyu ndugu yetu. Kama anapona atapona. Hicho ndicho ambacho mimi nataka nikuaminishe. Nikisimamia mimi hakuna kitakachoharibika. Namba tumeweka chini hapo, tuchangieni vile mwezavyo kwa ajili ya kuokoa maisha ya ndugu yetu. Mimi ni Zahir Hussein behind the camera, niko na Nyoso. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Till next time.